It is chasing a dream of a lifetime. And for the fun, witness history in the making, live and exclusive on KBC Channel 1, your true sports partner.
So dakta mtazamaji popote ulipo, na shukrani za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Karibu kwa awamu ya pili ya kipindi cha Tamrini, ambapo siku hii ya leo tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja kuhusiana na sekta nzima ya ujenzi na jinsi sekta hiyo inazidi kubobea na kuendelea kuonekana kunawiri zaidi. Na kutusaidia siku ya leo kufafanua swala hilo kwa kina ni Isaac Ndirango ambaye ni msimamizi wa miradi ya ujenzi na pia ana uzoefu mkubwa katika sekta hii. Atakuwa mwenye kutusaidia kudadafua swala hii kwa kina. Kumbuka mtazamaji, wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook at KBC Channel 1, kule mtandao wa X ni at KBC Channel 1 na kwangu ni at Khalid Abdullahi. Anwangeshi atanisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Karibu sana Bwana Isaac kwenye studio zetu.
Asante sana Khalid.
Kwanza kabisa nataka tu unipatie tu taswira kamili ya jinsi sekta ya ujenzi ipo katika taifa letu sasa hivi.
Asante sana. Kwanza niseme kwanza sekta ya ujenzi nchini Kenya imeweza kutoka mbali.
Naam.
Kwa sababu kutoka wakati wa miaka ya zamani hadi sasa mambo mengi yameweza kubadilika kuhusu sekta ya ujenzi.
Naam.
Tuna teknolojia imeweza kubadilisha uzoefu na sana sana pia imeweza kuongeza jinsi miradi na sekta kwa jumla ambavyo ujenzi unaweza kuendelezwa. Pia tumeweza kupata ile tunaweza sema research. Utafiti umeweza kufanya sekta ya ujenzi imeweza kuboresha jinsi ambavyo tunaweza kufanya ujenzi kama nchi. Na pia vyuo vikuu vimeweza kuongeza kiwango cha elimu hasa katika training ya wale wakurugenzi katika sekta ya ujenzi.
Na umesema kuwa sekta hiyo kwa kweli imetoka mbali na imeanza kuonekana kuboreka zaidi, kwa sababu kwa masuala kama hiyo haikosi kuwa kuna sera na pia kanuni mpya ambazo zinaletwa ama sheria zinaletwa ili kuendeleza kuboresha sekta kama hiyo. Je, kuna kanuni gani mpya za ujenzi zimeanzishwa nchini na zinaathiri vipi sekta hiyo?
Asante. Wacha niseme kwanza, kutoka wakati Kenya ilipata uhuru, tuliweza kuachiwa kanuni na wale wakoloni ambayo iliweza kutengenezwa na ikaweza kuchapishwa mwaka wa 68. Na baada ya miaka 56 hivi tumepata nafasi kama nchi kubadilisha kanuni ambayo imeweza kubadilishwa mwaka huu wa 2024. Na kanuni hiyo imeweza kupata changamoto kwa sababu baada ya miaka 56 ingekuwa vema kama sekta ya ujenzi washikadau wote wangeweza kupata nafasi ya kuweza kupatiana yale maoni na kanuni yenyewe kuweza kuleta yale tunaweza sema kama challenges yale yote yameweza kufanyika baada ya miaka 58, 56 yaweza kuwekwa pamoja ili kuboresha ile kanuni ya mwaka wa 68. Lakini kidogo hayo hayajaweza kufanyika. Na ndio maana umeona muda mfupi uliopita, wiki moja mbili, kumekuwa na maswala tata kuhusu kanuni ambayo iliweza kuchapishwa.
Na kama washikadau tumeweza kupeana maoni na kueleza kwamba kuna mambo ambayo hajaweza kuzingatiwa katika ile kanuni. Na katika mwaka karne ya 21 nchi kama Kenya hatufai kuwa na kanuni ya ujenzi ambayo haijaweza kuzingatia masuala yote ambayo yalikuwa na tata na ambayo ingekuwa muhimu yangeweza kujumuishwa katika ile kanuni mpya.
Na mtu ambaye anakutazama sasa hivi ambaye anataka kujitosa kwenye sekta hii ya ujenzi, nini ungemsihi? Nini anafaa kuyajua kabla ajitose kwenye sekta hili?
Sekta ya ujenzi kwanza ina ile naweza kusema kama disciplines. Kwa sababu tuko na wakurugenzi wasimamizi, tuna wahandisi, tuko na wakadiriaji ujenzi, na tuko na wabunifu ujenzi, wale kwa Kizungu ama Kiingereza tunaita architects.
Naam. Yes, naam. Naam.
Kwa hivyo sekta ya ujenzi ina sections tofauti ambazo kila section ile lazima iwe na ule expert ama ule professional. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ananuia kujileta na kujiingiza katika sekta ya ujenzi, kuna nafasi, na pia tuko na wale wanakandarasi pia ambayo sasa wao huweza sasa kufanya lile jukumu la kujenga lile jengo.
Ingiza katika sekta. Naam. Naam, katika sekta hii ya ujenzi sana sana katika miji tofauti kama Kenya, kama kunradhi, Nairobi, Mombasa, tunafaa kuwa na utaratibu fulani wa kila miji na jinsi ujenzi hiyo itakuwa itaendelea. Ni labda katika baadhi ya kanuni ambazo mpya ambazo umesema zimebuniwa mwaka huu wa mwaka 2024. Je, kuna swala kama hilo ama kanuni kama hizo ambazo zinasaidia miji yanafaa ama yanapaswa kukaaje ukiangalia ama ukizingatia swala zima la ujenzi?
Ndio, tuko na sheria, na hasa katika miji utapata kwamba serikali za kaunti zimeweza kupewa hayo majukumu ya kuweza kupanga miji na pale ambapo wanapanga miji, tuseme Nairobi, Mombasa, wapi, kaunti ndio huweza kupata ile application kwamba kuna mradi fulani utaweza kufanywa mahali fulani, ule mwekezaji ananuia kufanya lile jengo, kwa hivyo atapata ile application na ataweza kupata ile ruhusa ama ile approval ya kuweza kufanya jengo mahali fulani.
Naam.
Kwa hivyo ile tunaweza kusema kama zoning katika miji, hasa hilo ni jukumu la serikali za kaunti.
Naam, kama tulivyoshuhudia miaka hii na miaka iliyopita, tumeona kuwa kulikuwa na tukio nyingi za uporomokaji wa vyumba ama majengo tofauti, wengi wakilalamika kuhusiana na zile uhandisi na wale walikuwa wanasema architects ama wabunifu walikuwa wamesema kama hapo awali. Changamoto hizo tumeona ikirudirudia mara nyingi. Je, wewe kama mtu ambaye anasimamia swala kama hii na pia kuna uzoefu mkubwa wa swala nzima la ujenzi, swala kama hilo tunaweza lifanya aje ndio tulitupe kwenye kaburi la sahau
Majengo yameweza kuporomoka hasa kwa muda uliopita wa karibia miaka 3 hivi, tumekuwa na visa vingi sana vya manyumba kuporomoka.
kabisa?
Na ningependa kusema hivi kwamba jukumu la mwekezaji
Naam.
ni awe na lile shamba na awe na pesa za kugharamia lile jengo, kwa sababu yule ni mwekezaji. Lawama na tatizo la manyumba kuporomoka sana sana linaangaziwa katika hizi kanuni ambazo tumeweza kupitisha juzi, kwa sababu kanuni za ujenzi ndizo huweza kuweka mikakati ama ile tunaweza kusema method statement ya vile jengo litaweza kufanywa na liweze kuwa jengo la kudumu na Na liweze kuwa jengo ambalo litaweza kutumika vile inavyofaa.
Naam.
Kama ni jengo la kuishi, litaweza kutumika kwa njia inayofaa na liweze kuserve ile purpose, ile tunasema use kwa Kiingereza.
Naam.
Kwa hivyo kanuni za ujenzi ndio hupa mwelekeo sekta nzima ya ujenzi jinsi ambavyo wataweza kuendeleza kwa kijumla kuhusu ujenzi.
Naam.
Kwa hivyo maporomoko ambayo tumeweza kushuhudia, ningeweza kusema kwanza yamefanyika kwa sababu wale washikadau katika lile jengo, mmoja ama wawili waliweza kuzembea katika kazi yao. Na ni jukumu la wizara, na wizara kuna mashirika ambayo yako pale katika wizara. Kenya tuko na National Construction Authority. Wao ndio wako na jukumu la kuhakikisha kwamba zile kanuni za ujenzi zinaweza kuzingatiwa. Lakini kwa sasa kama tunavyosema sasa, lile kanuni limeweza kupitishwa la mwaka 24, mwaka tulio sasa, limeweza kutenga baadhi ya washikadau ambao kwa hakika wana jukumu la muhimu sana katika ujenzi, na ambapo kanuni kutokuwa haijaweza kuwashirikisha ni jambo ambalo litakuwa kizungumkuti sana katika kufanya ile implementation ya zile kanuni za ujenzi. Kwa hivyo hatuna uhakika kwamba baada ya kupitisha zile kanuni mwaka 2024 kwamba tutakuwa sasa tukisema ati sekta ya ujenzi tuko free from buildings kuporomoka.
Na hayo tu ni moja tu ya baadhi ya machangamoto ambazo mnakumbana nazo katika sekta hii ya ujenzi. Lakini nataka tu unifafanulie tu kidogo ama unipatie tu kwa kiduchu. Je, mnashirikiana vipi na serikali ama washikadau tofauti ili kukomesha machangamoto kama hizi ambazo umeitaja kama hiyo na mengine ambayo kwa kweli najua umeyajua mengi? Mnashirikiana vipi na serikali ama washikadau husika?
Ningetaka kusema kwanza, washikadau katika sekta ya ujenzi wameweza kushirikiana.
Naam.
Kushirikiana nasema kwamba sisi huzungumza.
Naam.
Ya? Sisi huzungumza, hata tuko na platform za kuzungumza, WhatsApp groups.
Naam.
Na ningependa kusema Juma iliyopita baadhi ya washikadau katika sekta ya ujenzi waliweza kufanya maandamano katika wizara.
Naam.
Na sasa hivi tunavyozungumza kuna mkutano unaendelea na katibu katika wizara kuhusu kanuni za ujenzi, kwa sababu ziliweza kutenga wengine na zikaweza kuhusisha wengine, na wote wale katika sekta ya ujenzi ingekuwa muhimu waweze kujumuishwa ili kuboresha sekta.
Okay. Naam. Suala la teknolojia, tumeona kuwa sekta hii ya ujenzi imeimarika na imeboreka, lakini sasa hivi tunaona kuwa masala ya teknolojia ndiyo swala ambalo linapeleka kila kitu mbele, ama dunia ya sasa ambayo tunaona teknolojia imechukua kila pahala. Je, mnalikumbatia aje swala nzima la teknolojia katika sekta hiyo ya ujenzi?
Asante. Ningependa kusema hivi kwamba utafiti ni chombo cha muhimu sana kwa sababu ambapo wale wataalam katika sekta ya ujenzi wanaweza kupitia yale mafunzo katika vyuo vikuu, wanaweza kupata nafasi ya kufanya utafiti, na ujue kwamba nchi zilizoendelea tunaweza kuiga mambo mengi sana kutoka nchi zile, na kwa hivyo utafiti unaweza kutuweka katika ile naweza sema kwa Kiingereza vantage point, kwa sababu Kenya kwa sasa tunaweza kufanya utafiti na tunaweza kuleta yale tunapata kwa utafiti katika sekta ya ujenzi na ambayo yameweza kwa Kirefu sana kuinua ile tunaweza sema hali ya sekta ya ujenzi nchini Kenya ukilinganisha na mataifa mengine ya Afrika na kwa karibu pengine Afrika Mashariki. Kwa hivyo ningependa kusema utafiti umeweza kuinua ile hali ya sekta ya ujenzi katika Kenya.
Naam, wewe ambayo ulikuwa na uzoefu, uko na uzoefu mkubwa katika sekta hii ya ujenzi, hatukosi mizozo katika kila safari. Naam, labda unaweza nipatie tu moja mbili masala ambayo ama mizozo tofauti ambayo umeipata katika safari yako na ilikuwa aje swala kama hilo litokee?
Kwanza niseme ile kanuni tuko nayo sasa ya mwaka 2024 kwa sasa ingekuwa vema kama ingeweza kushirikisha washikadau wote ili tuweze kupunguza, kwa sababu ile kanuni pia inasaidia kupunguza ile mizozo katika sekta.
Naam.
Kwa sababu utapata mizozo ipo kwa sababu mzozo huweza kutokea wakati wale wawili ama watatu ambao wameweza kuwa katika kandarasi wameweza kuwa katika hali ambayo hawawezi kuelewana na mambo na tofauti walizo nazo hawawezi kuzisuluhisha baina yao wenyewe.
Kutofautiana kidogo. Naam.
Na unakuta kwamba vile vipengee katika ile kanuni, vile vipengee tuko navyo katika kandarasi, zile zilipo kisheria katika sekta ya ujenzi, zimeweza kujaribu kueleza jinsi ambavyo matatizo ama yale zile tofauti zinaweza kusuluhishwa.
Naam.
So ningesema mizozo ipo na mizozo mingi utakuta hutokea sana sana baina wale wataalam na pengine mwekezaji ama mwekezaji na ule mwanakandarasi.
Naam. Naam. Sekta hii ya ujenzi imeonekana kuwa imetoka mbali kama ulivyosema na kama ulivyoigusia hapo umesema kuwa inazidi kuboreka, na kama ulivyosema pia kuna kanuni mpya ambazo zimeanzishwa sasa hivi mwaka huu, mwaka 2024. Je, unaona miaka 5 zijazo sekta hii itakuwa wapi, ama kama taifa tutakuwa wapi katika sekta hii ya ujenzi miaka 5 zijazo?
Niseme hivi, miaka takriban 10 iliyopita vyuo vikuu vimeweza kuwa na nafasi nyingi sana. Kwa sababu kumbuka miaka karibia 20 iliyopita vyuo vikuu ambavyo vilikuwa vinaweza kufanya mafundisho ya kiufundi yalikuwa machache, pengine chuo kikuu cha Nairobi, chuo kikuu cha Moi na pengine chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta.
Kiufundi? Naam, naam. Naam.
Lakini kwa sasa tuko na vyuo vikuu zaidi ya 7 ambavyo vinaweza kupata wataalam katika sekta ya ujenzi. Kwa hivyo baada ya miaka 5 sekta ya ujenzi itaweza kuboreka hata zaidi, kwa sababu wataalam wataweza kuwa wengi. Kwa hivyo jinsi na hali katika sekta itaweza kuwa ikiinuka kwa sababu wale wataalam wako wengi. Kwa hivyo wawekezaji watapata nafasi ya kujumuisha wataalam katika uwekezaji. Na ukumbuke Kenya kwanza, wawekezaji wengi katika ile kuwekeza lazima kuwe na ujenzi pale katika ile intention ya kuwekeza. Kwa hivyo miaka 5 ijayo sekta ya ujenzi itaboreka zaidi kiteknolojia na pia wataalamu wataweza kuwa wengi. Kwa hivyo wawekezaji wataweza kupata nafasi ya kujumuisha wataalam katika ujenzi.
Nataka nilegeze kamba kidogo tu angalie kuhusiana na ajira ama soko ya ajira katika sekta hiyo. Tumeona kuwa majuma kadhaa zilizopita vijana wa kizazi cha Gen Z wameonekana katika maandamano tofauti, swala kuu ikiwa na wengi wanatoka vyuo ama chuo lakini hawana ajira.
Sasa hivi umeongelea kwa swala la elimu ya kiufundi, vyuo vikuu vimeonekana kuongezeka, kuimarika. Je, unamwambia nini kijana ambaye anakutazama sasa hivi kuhusiana na soko la ajira katika sekta hii ya ujenzi?
Kwanza niseme nchini Kenya pia ile population inaendelea kuongezeka, lakini kumbuka kwamba tumeweza kuwa kwa muda mrefu kwamba zile human wants tumeweza kusema kuwa ni health, shelter, clothing. Kwa hivyo ujenzi lazima kila wakati uwe unafanyika. Kwa hivyo zile nafasi za kazi zitazidi kuwa. Jambo la muhimu kwa ule ambaye anatazama na angeweza kujijumuisha na pengine kupenda kujijumuisha katika sekta ya ujenzi, ningemwambia kwamba nafasi za kazi zipo.
Naam. Naam.
Muhimu sana ni wakati unapata ile nafasi ya kazi uweze kufanya kazi yako in a professional way, kwa sababu katika sekta ya ujenzi shortcuts zipo, pia tamaa ipo, na wakati unaweza kufanya kazi yako kwa njia inayofaa, basi utaweza kupata nafasi na yule utaweza kumfanyia kazi ataweza kurithika na ataweza kukupatia ama kukufanya ile referral.
Naam. Naam.
Siwezi sema kwamba nafasi za kazi zipo za kutosha kila mtu, lakini lazima kila mtu aweze kujituma na kutafuta ile nafasi, na ambapo anaipata aweze kufanya ile kazi vilivyo kwa ukarimu.
Kwa ukarimu. Naam. Mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini nataka nikupatie tu sekunde 30 neno lako la mwisho kwa Mkenya anayekutazama sasa hivi.
Asante. Mwisho ningesema kwanza niweze kuambia Mkenya ambaye ananitazama leo, nimweleze kwamba vile sekta ya ujenzi ipo sasa, tuna matarajio mengi kwamba tutaweza kuiboresha na hasa katika sekta ya ujenzi, na tuweze kuwa na mazungumzo especially katika ile kanuni ambayo imeweza kuchapishwa mwaka 2024. Tuweze kuwa na kanuni ambayo itasuluhisha matatizo katika sekta ya ujenzi, na tuwe na sekta ambayo haiwezi kuwa na tahadhari kwa wananchi.
Naam. Na mtazamaji, huyo alikuwa Isaac Ndirangu ambaye ni msimamizi wa miradi ya ujenzi ambaye ana uzoefu mkubwa katika sekta hii ya ujenzi, akisema kuwa mazungumzo ndiyo muhimu na tuwe tunalifuatilia kanuni ambazo.